Ahlan wa sahlan wa marhaban, mpenzi mtazamaji, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Karibu tena katika chaneli yako pendwa ya Mahdi TV ndani ya kipindi chako pendwa Upeo wa Asubuhi, na si mwingine, ungana nami Haifa Muhammad katika kitengo cha afya na ustawi, na mgeni wetu ambaye alikuwa kipindi kilichopita si mwingine ni Sister Farida. Naam, karibu tena Sister Farida katika studio zetu, na jihisi huko nyumbani, na leo nadhani tunaenda kwa sehemu nyingine ya pale pale tulipokuwa tumekwamia kuhusiana na afya ya akili, na leo swali letu linakuja ni nini hasa husababisha masuala ya afya ya akili ambayo huwa yanaweza kutokea katika swala zima la binadamu.
Nini kinachosababisha? Ni vitu vingi, yani kusema kufikiria kitu kimoja ama ni vingapi, ni vingi.
Ndio.
Na binadamu tunalelewa kwa mazingira tofauti tofauti. Mazingira ni yale yale, lakini utakuta watu wanakuwa athirika kila mmoja kivyake.
Ndio.
So tunasema labda mazingira inachangia,
Ndio.
ulezi unachangia zaidi kabisa, yani asilimia 90 ni ulezi nyumbani pale malezi.
Ndio. Ndio.
Urithi wa mambo matatizo kulingana na hali ya afya, yani kulingana vitu kama kurithi, mental illness hurithiwa, magonjwa ya hali ya afya, yani kama tulivyosema mwili ukiumwa na vitu kama tumbo, hiyo ni madhara imetokea mtu kuumwa tumbo.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kwa hiyo kwenye mawazo, akili, hali ya afya kuna kudhurika kulingana ama hususan kumaanisha ugonjwa. So ugonjwa wa mawazo ama ugonjwa wa akili ziko kadhaa.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo inaweza pia ikarithiwa. Hiyo inaweza kuwa inachangia kwa sababu ya kukua sababu ya matatizo ya hali ya afya kuathirika. Kuna madawa ya kilevya ambazo sasa zinakuja zinachangia. Hii ni kusema mtu akianza kutumia kuweko baadaye. Lakini kabla niruke kupoint kuonyeshana kuwa ni madawa ya kilevya, kuna kuwaga mara nyingi kuna unasema nini underlying causes ambazo zinachangia zile kabla mtu akimbilie kwa kuna vitu ambavyo vinachangia vile, so mara nyingi utaipata inatokea katika malezi, utoto wake, childhood. So kutokea kuna vitu kama kupigwa akiwa mtoto, kuachwa. Unajua mara nyingi ukisema matatizo ya udogo huwa tunaangalia abuses, ile kupigwa kama ni physical abuse, kama ni matusi, yani emotional abuse, because matusi kuna venye unasikia vibaya, unasikia inakukasirisha, unaitwa wewe ni mbwa ama unaitwa wewe ni takataka ama hauna maana, inaudhi nafsi ya mtoto.
Ndio. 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 Ama lile swala la kusema mtoto amebakwa pia.
Sexual abuse. So sexual abuse pia inachangia, inaathiri as an adult pia, hata akiwa mtoto inachangia kuleta matatizo ya hali ya afya. Na kuna ingine ambayo tunaita neglect. Neglect ni kusema una mtoto wewe umemweka hapo, hauko because labda uko na matatizo yako ama uko na mwenyewe uko na haupo nyumbani, inachangia vitu vingi yani kwenye mtu mzima kumshughulikia.
Hamshughulikii.
So unaweza kuwa una mtoto haujui amekula hajakula, lakini utahakikisha kuna chakula kule. Haumkamati, like haumkumbatii, haumgusi.
Hamkumbatii.
Yani mwili ina ngozi, kwa hiyo kazi yake ni vitu kama hisia, like touch, eh?
Ndio. Ndio.
Kwa watoto inawa affect sana. Ile hata kwa siku umwambie hata mara moja umemgusa, ama kumuuliza unaendeleaje, hata kushika kichwa ama mkono ama tu ile kama mchezo, kwa sababu ni kama si wako ni wa mtu, kichwa ukigusa, mgongo, mahali ambayo ni safe, kuna sehemu ugusi kama si mtoto wako ama.
Ndio.
So in the sense that neglect, umemwacha kabisa, so kama abandon, haujui ni shule kunaendaje, ameenda shule amerudi, akula chakula ndio, haukai naye, hauko, ina affect sana mtoto kama mtu ambaye amekuwa abused, madhara yake yani. So vitu ni vingi, kama si mazingira, kama sio childhood, kama sio ugonjwa, kama sio mental illness, kama sio drugs, inakuwa vitu vingi tu, pweke, vitu nyingi nyingi.
Sasa utakuta kuna wengi haswa sisi ambao tumekuwa, kuna kijana ambaye itakuwa amemaliza university, amemaliza na degree yake ama ni diploma yake, lakini ukakuta hapati kazi. Na kuna wengine mpaka wanaenda extra mile kuenda kuchoma zile stakabadhi zao. Hiyo huwa nao pia inahusiana vipi kuhusiana na masuala ya afya ya akili?
Msongamano wa mawazo huongezeka ukiwa una Feel uko frustrated zaidi. Ukiona hauna support, family haikusupport, familia umbali, extended family hawa support, community haisupport, kama ni msikiti, kama ni kanisa haisupport. Ndio maana umuhimu wa community. Ukiona uko peke yako, hakuna anayekujali, unaanza kuhisi kama unajidharau, unahisi kama watu wanakudharau. Hawakudharau, yani ninavyohisi. So unaanza kusukuma dunia ama watu kwa hawataki waingilie maisha yako, unajiweka peke yako, unakuwa na upweke, unakuwa very lonely, unakuwa isolated. Sasa hata ukijaribu kutafuta vitu kama kazi, hauna connections, uko peke yako because ni kama una give up kwa maisha. Hata ukisema hutafanikiwa, kuna mwenye ataona mimi sijapata kazi, nimesoma, kuliko nikose like nimefanya ninachohitajika masomo, nimesoma, naweza kufanya nini kama siwezi kuajiriwa?
Ndiyo.
Naweza kujiajiri, naweza nikatengeza kitu, naweza nikawa mtu ambaye middleman wa kupeleka like kibarua. Kuna kitu gani naweza kufanya kitambo niajiriwe, kitambo nipate kazi? Naweza pata kazi na experience mahali nifanye kazi hata kama ni bure, muda wa mwezi, miezi miwili, nipate experience, labda wale wale watanichukua. Ama kwenye ile CV nikipeana nitasema kuna wakati nimefanya kazi mahali fulani. Hawakuulizi ulilipwa ama hukulipwa. Wao wanasema ah, uko na experience. So inategemea na perception na attitude ya mtu iko vipi, anajibeba vipi, kunajiamini, hujiamini. Hizo ndo zinachangia.
Na utakuta wengi katika suala hili ambalo ulikuwa umeitaja la isolation na loneliness. Kuna mtu anapenda kuwa mpweke, anapenda asijiunganishe na watu, hataki kuwa karibu na mtu yoyote. Unaweza mwelezea vipi mpenzi mtazamaji kuhusiana na hili swala la kuweza kuwa mpweke, inaathiri vipi akili yake, na je, inamfaa yeye kwenda kuungana na watu ama bado akikaa peke yake pia inakuwa ni kitu cha sawa?
Hapo kuna mambo mawili ambao nikinotice mtu ambaye amejiweka kando, amejitenga na upweke, kabla sijaruka kusema amejitenga, amejiweka kando, nataka nimuelewe zaidi. Lakini sasa wacha nirudishe kwangu mimi binafsi, kwa sababu kwa mwingine ni kama wewe ni mzazi unaangalia mtu ako chini ya kwa ulezi wako.
Ndiyo. Ndiyo.
So hiyo ni secondary. Primary ni mimi mwenyewe, kwa sababu hapa kwenye hii mazungumzo ya leo nataka mtu ajielewe, sio? So nataka nijielewe mimi kwanza, personality yangu ni aina gani? Yani hulka yangu ni mimi ni mtu aina gani?
Ndiyo. Ndiyo.
Kama mimi hulka yangu ni mtu ambaye ni mkimya, sipendi mambo na watu, nikienda kukaa kwenye, ukiniita kwenye mihadhara hizi, nikienda kwenye kikao, nitakaa kwa muda, lakini nikirudi nyumbani nimechoka, ni kama nimetoka kufanya kazi. Yani ni kusudi hulka ile, watu aina hiyo wanachoka, si tabia yao kukaa na kupiga stori. Ndio maana wanajitenga, wanajiweka kando. Yani kwa Kiingereza tunawaita introverts, ama tunasema wana score, unajua kwenye zile vipimo, ana score very high kwenye introversion, maanake wako wengi.
Ndiyo.
Watu wengine wanakuwa kwenye introversion kiasi kidogo, wengine ni sana kabisa. Yani unaweza sema si pia huyu anakuwa ni introvert, mbona yeye hayuko vile? Lakini yule ni introvert ana score very high, meaning hataki kabisa kuchanganya na akichanganya na watu utapata amekaa kwenye kona peke yake.
Ndiyo.
Siku hizi utapata labda ameshinda na simu. Nataka nijielewe mimi ni mtu aina gani, personality yangu inaangukia sehemu gani. Kama nimejielewa mimi ni introvert ama na score very high kwenye introversion, then nataka nione kama ninaweza kujitenga na watu, because pia wao kama vile an extrovert, wale ambao wako opposite, nikiwa najitenga na watu hulka kando sasa. Sasa because napitia labda sijapata kazi, najaribu maisha, sina hii financial msongamano mawazo umezidi, changamoto zimekuwa nyingi, sijui kudeal na mambo mengi, naanza kuavoid watu na na avoid kabisa.
Ndiyo.
Tukiitana mahali mi sikuji. Tukiwa pamoja hivi mi najitenga kando, nakaa kando. Watu wakiongea mi nimenyamaza. Na asili ya kunyamaza ndio, lakini nanyamaza tu zaidi kushinda ile hata ile swali moja naweza kurusha kuulizia, ama ukiniuliza kitu nitajibu na neno moja tu. Kuna venye utapick sio kawaida yangu. Chances are, kuna uwezekano labda ninaenda through depression. Depression ni aina ya mental illness, lakini sio ugonjwa kumaanisha una ugonjwa ile permanent.
Ndiyo.
Ni unapitia ugonjwa, ni kama umepata malaria, tumbo imeniuma wakati huu, nitapona baada ya muda nikimeza dawa, nikijiangalia kiafya, sio?
Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
So hata depression huwa tunaingia kwenye depression kama anayeogelea kwenye maji. Una dive kwenye swimming pool, umeingia, utaswim, utafika mahali utatoka. Depression ni vile vile unaingia kwenye depression, unazama kule, unaweza uzama mpaka chini, ukae kule muda, Baada ya muda unajitoa.
Ndiyo.
Ukishindwa kujitoa, matatizo mengine yatatokea.
Yataibuka. So Ni kujielewa binafsi na kwamba pia umeongelea na hili swala la depression ni kitu ambacho sahii kinaathiri watu wengi.
So ni kujielewa tu.
Utakuta mtu labda haswa kwa vijana wetu, utakuta kuna wengi, hata niweke kwa mfano, kuna kijana mwenye hajaoa na Swahili sasa hivi wengi wanaongelea kuhusu maswala na utasikia mahari iko juu. Sasa mtu akiangalia mimi nitaweza ama ni kiasi gani? So hii pia inaweza kuwa na inaweza cheza pahali pakubwa upande wake wa afya ya akili, sio?
Nataka kusema haswa haswa, yes, inachangia kabisa. Unajua ukisema depression wakati huu ndo uko kwa wingi, almost ina sound kama zamani kitambo ilikuwa haipo. Depression imekuwa na binadamu tangu tumekuwa tuko hai, lakini unaangalia wakati wa kitambo vitu gani vilikuwa vinasaidia kuvipunguza. Community ilikuwa ina nguvu, watu walikuwa wanajuliana hali, mtoto wa jirani akileta tatizo wote wanachangia kumsaidia ama kumchapa hata ikizidi sana yani. So ilikuwa kuna support kwa vitu vingi na vitu vya kuharibu havikuwa vingi kama hivi sasa. So sasa hivi ukipata kijana hajaoa na depression kweli itakuwa iko na itakuwa juu. Yeye ataangalia mtandao apate mtu rafiki yake anaoa, mapicha amezituma kule, anaona ah, mimi pia sijapata mke ama sina wa kumuoa ama sioni niko tayari kuwa sina ya hela. Hiyo yote ni inachangia na vitu vya environment, vitu vingine vinachangia, lakini yeye mwenyewe anajibeba vipi, anajiamini kiasi gani, alafu anamwachia nani mzigo wake. Unachukulia kama hii dunia mzima kuna anayekuelewa. Anakumbuka kuna Mwenyezi Mungu ndio anaweza mwachia, ni yeye mwenye kupeana hiyo risk, kwa hiyo anaweza kunitoa katika hizi matatizo akanitafutia yule mke. Si kila kitu ni kwa njia ya Mwenyezi Mungu, lakini wakati wa depression saa ingine unakata mahusiano na Mwenyezi Mungu, sio kusudi. Labda tutamuuliza washeikh watuambie inakuwa inamaanisha nini mtu katika depression. Saa ingine hata unamkataa Mwenyezi Mungu, hayuko, anipendi, mimi hata siamini Mungu tena, astaghfirullah, inakuwa kama vile unakufuru. But siwezi sema kukufuru because hayuko katika hali yake ya usawa, ni temporary. Akija kupona jipate, atakuja kusema Mwenyezi Mungu nisamehe, sikumaanisha vile, ni tu nilikuwa mauchungu ni mengi, matatizo ni mawazo.
Mpenzi mtazamaji, kurudi kwako, nadhani umeelewa mawili matatu kuhusiana na mambo ambayo yanakuathiri wewe binafsi kama binadamu wa kawaida, na unavyojua ni mengi ambayo yanakusibu mpenzi mtazamaji, na zaidi na zaidi katika awamu ya pili tutazidi kuendelea kuzungumzia kuhusiana na vitu ambavyo vinasababisha mtu kuwa na afya ya akili, na kuna wengi ambao inawaathiri zaidi na zaidi. Hivyo basi usikose kutegea, acha tupate tama la maji, tutaweza kurudi. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Karibu tena katika awamu ya pili mpenzi mtazamaji, ndani ya Afya na Ustawi na mgeni wetu ambaye ni Sister Farida, na kama kawaida leo tulikuwa tunazungumzia ni nini husababisha upungufu wa afya ya akili, na amekuwa akituelezea mengi kuhusiana masuala na watoto, masuala na upweke, ambayo ni mengi tunafaa kuweza kuyafahamu mpenzi mtazamaji. Na katika awamu ya pili tunazidi kuchambua zaidi kuhusiana na vitu ambavyo vinasababisha upungufu wa afya ya akili. Naam, kurudi kwako Sister Farida, na tukiendelea na mada yetu ya leo ambayo ilikuwa ni hususan kuhusiana na nini husababisha upungufu wa akili, na pia katika swali langu kuhusiana na hapo linakuja, vipi utaweza kumwelezea mtazamaji kuhusiana na self esteem? Waswahili wanasema kujithamini mtu binafsi. Kuna wengi utakuta wanajishusha chini, inakuwa imeshuka na hivyo inaathiri pia afya yao ya akili.
Naona zaidi inatokana na kujiamini. Mimi najiamini kiasi gani? Kama najiamini naweza kufanya kitu fulani. Mfano ukiniambia nipike chakula gani tuseme, ukiniambia nisonge ugali.
Ndio.
Kama sijawahi kusonga ugali nitakuwa na ile wasiwasi.
Ndio.
Umeshanielekeza, sijiamini nitaweza kuisonga ama siwezi. Lakini nikiwa najiamini kwa wacha nijaribu nione, ikitokea sawa, isipotokea kama mbaya mbaya, wanasema, eh.
Ndio.
So nitajaribisha kweli, unga ukizidi nitajua, ama wakati mwingine nitakuwa either nipime ama nimeona kisia nikuwe naenda na kisia fulani mpaka niiweze. Ninavyojituma ndio inaketi ikiongeza my self confidence, yani self esteem yangu umeita hadhi.
Ndiyo.
Unaweza ukaikuza, ukaijenga, ukawa polepole.
Ndiyo.
Na pia unataka binadamu ukiwa unajihurumia, kuna venye unajipa nafasi ya kujaribisha na haujilaumu na hujipigi kifua kwa sababu haijaenda kulingana unavyotaka.
Ndiyo. Ndiyo.
Mara nyingi huwa tukijaribisha kitu ifail, tunaona ndo mwisho wa dunia, hapo sitawahi tena, sitajaribu tena, tuna give up haraka.
Ndiyo. Ndiyo.
Mfano ulipeana mfano mtu anayetafuta kazi, ametafuta kazi kweli hajapata na ametembea kweli, kila anayemuuliza anayeulizia hakuna cha kazi, haitokei.
Ndiyo.
Sasa anaanza kukuwa na hiyo self esteem inashuka, kwa sababu anaona labda mimi sina thamani ya kuandikwa kazi, labda mimi siaminiki vizuri, watu hawajui nina talent kiasi gani, hata hawanipi nafasi. Yani mpaka mwenyewe unaanza kuchukulia ni mimi ndio nina makosa. Unaona umegeuza kulingana na kule nje watu ambao kuchukulia, wewe ukachukulia ni mimi ndio, unageuza badala ya wao ikawa ni mimi. Sasa kidole inarudi kwangu, naanza kujilaumu. Kila nikijipiga kifua nazidi kushusha esteem yangu, lakini nikijiambia nimejaribu sehemu nyingi, huenda nikajaribu nje ya mji huu, ama nikajaribu kitu ambacho sio cha kawaida, ama nitajaribu kuisonga ugali, wakitaka kuikula wataikula wenyewe nawapikia, kama hawataikula mi nitaikula, ama nitaiangalia vile nitampa kuku ama ndege, lakini nitajaribu. Lakini najiambia next time nikiisonga hii ugali nitahakikisha nimejaribia iwe bora zaidi.
Ndiyo.
Isipotokea perfect, nimejaribu kwa uwezo wangu na niko sawa na nafurahia kazi ama ile juhudi nimeweka.
Ndiyo.
Self compassion ni muhimu sana katika changamoto za maisha. Tatizo ni tuko very quick kuhurumia wengine, maskini hajaweza, mara yake ya kwanza kusonga ugali, utamlaumu vipi?
Ndiyo. Naam.
Hajawahi kushika mwiko, lakini kama wewe mwenyewe, mimi sijui nina ujinga gani mpaka hata nimeshindwa kusonga ugali inanishinda. Sijawahi, sijihurumii, lakini na mwingine namuonea huruma, lakini kwangu mimi mwenyewe najipiga kifua. Kwa nini inakuwa vile?
Yaani kuna mwingine utamkuta anakuwa na overconfidence hata kama amekosea kitu fulani. Sasa na kuna ile watu wanasema ya kwamba ni muhimu ujipende wewe kwanza ndio upende mwingine. Sasa unakuta siku hizi watu tunafanya nini? Tunaangalia mwingine zaidi alafu tunajisahau. Ehe.
Mzuri kujiangalia mwanzo, jipende mwanzo, lakini haujipendi kuvuka mipaka. Ukivuka mipaka unaenda kuwa na zile personality kama wale tunawaita narcissistic personalities, wale ambao wanaona ni right yao, wewe lazima unihudumie, unifanyie. Ndio maana watu kama wale katika ndoa unawapata wanaweza hata wakapigana kwenye ndoa, akapiga kama ni mume ama ni mke anapiga hivyo opposite spouse, eh. So kujipenda ni vizuri, lakini jipende kwa kadri, lakini jipende. Tatizo ni hata hiyo kidogo pia haipo, kwa sababu labda dini ilikwambia generous, be generous, fanyia watu, saidia watu, wewe ukaona watu watu watu, na ni vizuri vile, lakini inaobaki ile yako kidogo umejiwekea gani? Unajipenda kiasi gani? So jipende, lakini usijipende sana. Jipende kusudi uweze kutumikia, uweze kuwa wa manufaa ama kufaidisha wengine.
Aha. Na kuhusiana na hapo swala la mtu kuweza kujipenda lakini kwa kiasi, alafu utakuta labda kuna mtu, tuweke mfano wa ndoa, unamshauri vipi mtu ambaye yupo ndani ya ndoa na anaishi na mtu wa aina hiyo ambayo tumesema ni kama narcissist, anaishi na mtu wa aina hiyo ili naye kujikinga asije akawa na matatizo ya afya ya akili?
Aha.
Unaweza kumshauri vipi mtu kama huyo?
Wanaoishi katika ndoa mara nyingi ni ndoa, mara nyingine hata sio ndoa, ni wale ambao wanaishi pamoja.
Ama familia ama marafiki.
Mara nyingine inakuwa hata sio mume au sio mke, spouse, inakuwa ni labda mother in law, mama mkwe, baba mkwe, yaani inakuwa kwenye familia. But tuongelee mke na mume because rahisi mfano.
Ndiyo.
Kama mume mfano, unajua society tumezoea kusema mwanamume ndo atakuwa narcissistic, kwa hiyo atakuwa mwenye kuwa anataka like ana demand zake ndo nyingi, ndo anampiga mke mfano kwenye domestic violence ama intimate partner violence, eh.
Na. Na.
So unaangalia yule ambaye anapiga kwa sababu ndo narcissistic na personality yake ilivyokuwa iko, lakini wakati mwingine mwanamke ndo anakuwa ndo ndio the abuser. So yeye ndo anakuwa the narcissistic personality, ndio mke. So wanaume hawaongei kwa sababu mwanaume anataka aoneshane ishara ya nguvu, na siku hizi wanaume hutaki kulia uoneshane na matatizo unapitia, ama kuna utaona kama ni upungufu fulani. Lakini inatokea inaweza ikawa aidha. So kwa ajili ya mfano cha tuseme ni mwanamume.
Ndio.
Ikiwa mwanamume ndio the narcissistic personality person, sijui neno yake kwa Kiswahili lakini lazima ipo, ambaye ndio sasa ana control, because idea ni kucontrol, eh? Nataka kuonyesha wewe ni mke wangu, uko chini yangu, lazima unitii.
So ni kama kule kutumia ubabe.
Ehe, inakuja na hizo nguvu, na usipotii kuna venye nitakuadhibu na kuadhibu kila aina, physical abuse, sexual abuse, kwenye ndoa pia.
Ehe. Ndio. Ndio.
So inatokea because ya kuonyesha mimi ndio niko na nguvu, control. The everything hapo tu ni nguvu, control, eh? Power na control. The moment akisema nataka kwenda kusalimia watu wako, unaenda kumsalimia nani? Kwa nini? Saa ngapi unarudi? Simu achukue, vitu kama hizo. Yule ambaye anadhulumiwa pale ni mpaka mwenyewe apandishe ama ajenge self esteem yake ambayo ulikuwa unauliza pale mwanzo. Akianza kujiamini, akianza kujielewa, mwenyewe ataamua naonaje, nataka tuende na mume wangu tukasaidike, apunguze, aache, aangalie hizi mahulka zake ziko vipi, kanaweza kuangalia chanzo, tunaweza tatua hii ndoa, tupunguze, tu reconcile. Na kama haiwezekani, tunataka tuende kila moja njia zake, kwa sababu dini inakuambia kuachana ndio ya mwisho.
Ndio.
Kwa kabla ya kuachana, kuna vitu unaweza ukaingilia, lazima ipate intervention, yani watu kuingilia kutatua. Mfano counseling inasaidia sana, especially mambo na domestic violence, kwa sababu ukienda kwa shekhe, sio kwa ubaya, ndio watakuwa na waombea, watatumia aya za Quran na hadithi, lakini akili yako ikiwa kwenye hiyo level ya kusikia shekh na kufuata mawaidha, ita make sense, utafuata na utajenga.
Ndio.
Wakati huo unakuwa mtu hayuko pale, akili haijafikia kule. Ni kama mtu ako na depression, umwambie wewe soma Quran itakusaidia tu, hashiki hata kusikia neno, namwambia soma Quran, hakubali.
Ndio.
Mwenyewe tayari ana hasira na Mwenyezi Mungu. Like ukiangalia binadamu, ukijenga uhusiano wako na Mwenyezi Mungu inasaidia sana na changamoto za mawazo, za akili, magonjwa za akili.
Ndio. Ndio.
Kama uhusiano ukiujenga ikakuwa una nguvu, hata ikitokea changamoto, depression, maisha yakikupeleka vile, tatizo yoyote inakutingisha, lakini haikuangushi kabisa. Yaani ikikuangusha utaamka ujikukute na uendelee na maisha. Kukiwa na muungano wako na Mwenyezi Mungu ambao haujaidhibitisha, sasa inakuwa unakuwa weak, eh? Kwa sababu imani kwa Mwenyezi Mungu ipo na haipo. Kwa ukichapwa na changamoto moja, wewe umesahau hata Mwenyezi Mungu, sio kupenda kwako, but because haujajenga hiyo uhusiano.
Ah, na je, tukifika kwa swala la kuna matajiri na kuna maskini, je, swala la umaskini linaweza kuchangia katika swala la afya ya akili?
Inachangia, hata yule tajiri pia inamchangia kwa masuala ya hali ya akili. Kila mmoja na changamoto kulingana na mazingira yake. Hakuna ambaye anajitoa ama utasema anaishi maisha ya raha mstarehe.
Ndio.
Hiyo sijapata kuona mtu ambaye anaishi ati hana aina yoyote ya msongamano wa mawazo. Kama wapo, uangalie labda ni wale wameishi na, unajua wale wanakuwaga umejitolelea nafsi yako kwa Mwenyezi Mungu na ndio maisha yako. Kila kitu ni kwa ajili ya Mwenyezi Mungu.
Ndio.
Hapo ukiniambia nitakubali because utapata anaridhika na kila kitu, ndogo kubwa, ugonjwa, madhara yote anaridhika.
Ndio. Ehe. Naam.
Sasa yule utasema huyu amezana na mental health yake kuibalance because unaona connection yake na Mwenyezi Mungu ndio imekuwa ndio foundation, eh?
Ndio.
So maskini atakuwa na changamoto zake, lazima ita affect mental health yake kwa sababu hana financial help na anahitaji kwa sababu ya kazi, risk, maisha kuendelea, biashara, hana ile yenye anahitaji, but hasa akona changamoto. Kwa hiyo atafanya nini? Abaki pale pale akikuwa na msongamano wa mawazo bila kujisaidia kwa njia nyingine? Anaweza tafuta connections akaijenga. Atafanya nini kumtoa pale? Tajiri ana wasiwasi, ana biashara zake anataka ziendelee kukuza na kukua na kumletea hela, lakini ikimwendea vibaya, so ana wasiwasi, kuna deni huku, kuna malipo ya license, kuna insurance, kujua kuna pia ana changamoto zake.
Aha. Naam, Sister Farida. Alafu tukielekea labda kwa swali letu la mwisho kuhusiana na hii awamu ya pili, kuna Mtu ataugua muda mrefu sana. Kuna mtu labda yale maradhi ameugua kwa kipindi kirefu na anaona mimi kweli hivi nitapona. Je, katika hali yeye mwenyewe ni mgonjwa pale, katika hali ile inaweza msababishia tena bado azidi kuwa na ugonjwa mwingine labda upande wa afya ya akili?
Na uwezekano kubwa, na inatokea kila wakati. Nafikiri katika dini ikisema kumshukuru Mwenyezi Mungu, alhamdulillah, haina condition. Like nimepata alhamdulillah, nimekula alhamdulillah, sijui nimeshiba, haina condition that ukikuendea vizuri ndo alhamdulillah. Kikikuendea opposite, yani imekuendea haujapata alhamdulillah. Kuna upungufu alhamdulillah, mpango wa Mwenyezi Mungu, eh? So in the same sense, ukiwa mtu anagonjwa kwa muda mrefu, kisa cha Nabii Ayub alayhi salam, eh? Hiyo kuugua kwake kwa miaka mingapi, lakini alikuwa anamshukuru Mwenyezi Mungu. Mental health yake ilikuwa very balanced. Kwa sababu shukrani amempa Mwenyezi Mungu, ndiye aliyempa afya na ndiye amempa ugonjwa. Binadamu hiyo level iko juu, yani mpaka nijitrain. Nikiwa na kichwa kidogo, kabla nikimbilie Panadol na kusema ah, kichwa na nitapasuka, kabla nilalamike alhamdulillah, kichwa inaniuma alhamdulillah, acha ni relax ama nikunywe maji ama nijinyooshe ama hata nimeze Panadol. Lakini yani first ya kwanza ni kumshukuru Mwenyezi Mungu. Tukitrain kukua kuwa ni tunashukuru hali ambayo tuko nayo kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, inapunguza msongamano wa mawazo. Tukikuwa wagonjwa kwa muda mrefu inachangia ku affect mental health issues zingine kama depression. Because unachoka kuwa mgonjwa. Inachosha kwa hospitali. Inachosha kutumia madawa muda mrefu. Mpaka una feel kama unataka ku give up, eh? Sasa ugonjwa ilikuwa ni kitu nyingine kabisa, umeambiwa uko na H. pylori, ama umeambiwa uko na malaria sugu haitoki mwilini. Sasa unaona wiki inapita, wiki ya pili ushasikia kama vile ulikuwa unafanya vitu vyako vya kawaida, sasa huwezi. So unaanza kusikia kama maisha inakupeleka vile, unaanza kukua stress, depressed. Unaona unaingia depression na ugonjwa ilikuwa ni medical condition, sio mental condition.
Naam, shukran sana Sister Farida kwa kuweza kufika katika studio zetu na kutupa mawili matatu kuhusiana na nini husababisha upungufu wa afya ya akili. Kurudi kwako mpenzi mtazamaji, shukran sana kwa siku ya leo kwa kuweza kukaa hapo na kutusikiliza sisi hapa tukiwapa mawili matatu na umeweza kufaidika. Natumai hujatoka mtupu, umeweza kupata mawili matatu kuhusiana na ni vipi ama ni vitu vipi vinasababisha upungufu wa afya ya akili. Sina la ziada, naomba nikomee hapo. Maasalam.